Alipofikia basi anakuwa haelewi ni wapi anakoenda. Saizi wana uwezo mzuri wa kujieleza, wana uwezo mzuri wa kuongea, wana uwezo mzuri wa kutumia maneno yenye hekima na busara, wana uwezo mzuri wa kuongea maneno yenye ushawishi na yenye nidhamu ya hali ya juu. Mmewaona wanavyoongea, lakini wamejaa furaha na upendo na amani na mshikamano, kwa sababu siku zote wanasema sehemu yoyote penye umoja pana nguvu. Na nilikuwa nakaa hapo nachekelea na furahi kwa sababu wamenirahisishia kazi, kwa sababu baadhi ya vitu vingi mlivyovisema wamevijibu na kwa mifano. Mhasibu akawa anasema na kusema kuna kitu anataka akifanye, lakini akageuka pia akaanza kunichomekea. Umeona? Kwa alichokiongea mhasibu, katibu wa vikundi vya ngoma, amekuja ameongea katibu mkuu, ameongea yule wa kakoti kekundu, mmemwona. Amekuja amemalizia ndugu yangu, kazungumza katibu. Sasa mimi hapa nitaongea nini zaidi ya kuanza kuwaletea comedy? Eti ndugu zangu, mimi nawashukuru sana.
Asante sana.
Nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mama aliyepata msiba, aliyefiwa, ni lazima wote tujue kwenye maisha ya mwanadamu msiba unapokuja huwa upigi hodi kuwa, yani tungekuwa tunajua yani kesho fulani atakufa, tungekuwa tunaandaa ng'ombe, tunaandaa mbuzi, tunaandaa kuku, lakini msiba haubishagi hodi. Huwezi kujua lini utakufa. Hata kama unaumwa huwezi kujua huyu mtu atakufa lini, ila Mungu ndo anayejua. Si tumeelewana vizuri?
Ndio.
Yani kinachoandaliwa ni sherehe, harusi, fulana nini. Lakini jambo lingine hii nawapa tu kwenye jamii tunaoishi, kwenye sanaa zetu tunazoishi nazo, ukiwa na huzuni au umechukia sana, usihukumu. Lakini ukiwa baa umefurahi unakatika, usiahidi. Si tumeelewana vizuri? Yaani unachekelea kuna mtu kakufurahisha, tunasema mahaba yanapitiliza. Nitakununulia gari, kumbe hata baskeli huna. Na ahadi ni deni, na dawa ya deni ni kulipa. Kwa nini ujichukulia matatizo yasiyokuwa na lazima? Yaani useme nitakushonea suti afu t-shirt lenyewe kununua ni kazi kweli? Kwa hiyo tuangalie sana katika hilo. Kwenye familia, kwenye nini, baba anaweza kawa amefurahi, anaona mtoto amemfurahia, kesho nitakununulia soda. Kumbe ni mtu wa common tu ya 200, 300, 500 kununua ni ngumu. Kwa hiyo tujitahidi sana. Kwa mamangu uliyofiwa, usije kuhukumu kabla hujapata majibu sahihi. Cha kwanza, tuliopo hapa viongozi tunajitambua, tuko vizuri, taarifa nilizipata. Tutakuja, tutarudi kuja kukupa pole, na ndo kawaida, yani ni mila na desturi. Hata kwa ambao walifika kwenye msiba uliotokea wa mwenzetu aliyekuwa mwenyekiti wa vikundi vya kudansi, waliona na walishuhudia, kwa sababu sio lazima tuongee sana, ni jambo ambalo huwa tunalifanya kwa vitendo. Kwa hiyo mama, nikupe pole na usiwalaumu wana kikundi, usitulaumu sisi viongozi. Tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana kwenye shida na nini.